Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana sana hapa madhabahu ya Biblia Times. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Ninawakaribisha wote na ningependa tuzungumze maarifa ya kimungu ambayo ninaamini yanaenda kubadilisha vitu vingi sana. Nataka tu nikwambie ukweli kwamba Mungu hataki mtu ateseke. Mungu hataki mtu apitie changamoto za aina yoyote. Na ukiona kuna ugumu kwenye maisha yako, kuna mkono wa shetani. The problem, watu wengi wanashindwa kutrack, kujua chanzo cha matatizo yanayopitia. Lakini asilimia kubwa ya matatizo ambayo wanadamu wanayapitia waliyachokoza wao bila hata kujua. Leo nataka nizungumzie sadaka kama alama ya agano, na ni aina gani, ni namna gani sadaka ukiitoa ufalme wa giza inaweza ikawa sehemu ya agano na ufalme wa giza, na ni namna gani ukitoa sadaka yako upande wa ufalme wa Mungu unatengeneza agano na huyu Mungu. Matatizo makubwa tunayopitia hasa Afrika ni matatizo ya kimadhabahu, kwa maana ya kwamba wazee wetu waliabudu miungu huko nyuma, na katika kuabudu miungu waliabudu kwenye madhabahu, kwa sababu huabudu popote tu, unaabudu kwenye nini? Madhabahu. Na hakuna madhabahu isiyokuwa na sadaka. So walijikuta wanatoa wanyama, wanatoa ng'ombe. Kuna wakati walitoa hata watoto wao. Kuna wakati walitoa hata wanadamu, walitoa damu ya wanadamu. Na kwa sababu hiyo walitengeneza agano na ufalme wa giza. Remember, Mungu anazungumza kwenye Maombolezo 5:7, anazungumza pia kwenye Kutoka 20 kwa habari ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hupatiliza maovu ya baba kwa watoto, kwa kizazi kimchukiao. So wanaomchukia always wanapatilizwa. Kumchukia Mungu sio mpaka umtukane. Kitendo cha kwenda kinyume na Mungu ni kumchukia. So hawa wazee ambao walitambika mazindiko, kwa sababu walifanya hayo mambo kwenye madhabahu za giza, walijikuta wakitoa pia sadaka, haijalishi ni mnyama au ni pesa. Hivyo basi walitengeneza agano na ufalme wa giza. Na kwa sababu ya lile agano, remember agano la damu, kwa sababu mara nyingi agano la damu ni hatari sana. Agano la damu huwa haipungui miaka 4000, linakuwa active. Si tunaelewana mpaka hapo? Haipungui miaka 4000. It is more than, ni zaidi ya miaka 4000. Linaendelea kuwa active. Kwa sababu linaendelea kuwa active, maana yake yaliyotamkwa pale kwenye madhabahu yanaendelea kuishi kizazi na kizazi na kizazi. Ndio maana kuna upatilizaji. So kuna watu wamepatilizwa matatizo ya kutobeba mimba. Kuna watu wamepatilizwa matatizo ya kutokuwa kiuchumi. Kuna watu wamepatilizwa matatizo ya kutooa. Kuna watu wamepatilizwa maroho ya ujane. Kuna watu wamepatilizwa matatizo fulani ya afya. Mama anasumbuliwa na kiuno na wewe mtoto unasumbuliwa na kiuno. Maana yake ni nini? Kuna agano kwenye ufalme wa giza ambalo lilitoa accessibility, lilitoa uhalali wa hicho unachokipitia. Remember, hakuna agano lolote au mkataba ambao hauna makubaliano. Na kwa sababu wewe ndio mwenye shida ulienda kule, maana yake ni kwamba ulienda ukihitaji kitu fulani. Kwa sababu agano lolote ile lazima liwe na yule anayetaka na anayetoa, yani mpokeaji na anayetoa. Sisi tumeelewana mpaka hapo kwamba tunakubaliana kwenye huu mkataba kwamba wewe utanipa hiki, mimi nitakupa hiki. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa shetani alivyo na roho mbaya, mawakala wa shetani walivyo na roho mbaya, hata siku moja wewe uliyetoa sadaka hawezi wakakwambia, kwa sababu umeniletea kuku, sasa kupitia huyu kuku nitafunga uzao wako, watoto wako wote watakuwa akili hawana darasani. No, hawezi kukuambia. So those guys wanakaaga kimya. Kitendo cha wewe kwenda kwa shetani ni kitendo cha kuharibu maisha yako automatic. Kitendo cha kwenda kwa mganga ni kusalenda kwamba nataka sasa unifanye unavyotaka. Hiyo ndo maana yake. Kwa sababu gani? Mungu hana uhalali na mtu ambaye hana uhalali kwake. Just understand that.
Ndio maana kuna hati za mashtaka. Maanake shetani anaandaaga hati za mashtaka, anasema ona, huyu kaja kwangu kwenye madhabahu yangu, amenitolea sadaka na amesha kuwa na agano na mimi. Ukisha kuwa na agano na shetani, lazima livunjwe hilo agano kwanza. Bila kuvunjwa hilo agano, utasema unaenda kanisani safi, kwamba mimi siku hizi siendi kwa waganga, vizuri sana. Lakini kama halijavunjwa hilo agano, utaishia kumlaumu Mungu. Mbona naenda kanisani kila siku lakini sioni chochote? Hauoni chochote kwa sababu ya lile agano. Na lile agano ni agano limefungwa kupitia sadaka, linatakiwa kuvunjwa kupitia sadaka hiyo hiyo. Tatizo, shetani ameloga watu wengi, wakisikia sadaka akili zinaruka. Yaani anasema je, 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 je. Ukihubiri kuhusu sadaka watu wanachukia. The same person ambaye amefungwa kwa sadaka iliyotolewa na wazee huko nyuma anachukia kusikia mahubiri ya sadaka. Moja ya dalili ya kwamba kifungo chako ni cha kimadhabahu, ni cha kisadaka cha ufalme wa giza kule, ni kuchukia mahubiri ya sadaka, because ndiko ulikofungwa. Sio kama tunaelewana mpaka hapo? Maanake ili utoke kwenye kifungo kama hicho, lazima ukubali kujisadaka kwa Mungu. Sio kusema tu nimeacha. No, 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 sio kutamka. No, kwa sababu lile agano halijavunjika. Agano linavunjwa kwa agano. Ili ile agano livunjwe, lazima uwe tayari kujisadaka. Nakwambia hivi, unaweza ukaombewa ukafunguka, lakini kama hujaamua kujisadaka wewe kwa Mungu, usishangae baada ya miezi 4, baada ya miaka 2 tatizo likarudi, kwa sababu those people hawawezi wakachoka kukufuatilia. Kwa hiyo kama hawachoki kukufuatilia, lazima ufunge milango. Milango ni nini? Milango ni kujisadaka. Kifungo cha madhabahu kinavunjwa kimadhabahu. Lazima uwe na madhabahu ili ushinde. Gideoni hakuishia kuambiwa tu kwamba vunja madhabahu ya baba yako. Aliambiwa pia jenga madhabahu. Why? Because kama angeacha kujenga, adui angerudi na kuendelea kumfunga. So kuna watu ambao wanajiona wanapaswa kuwa watu fulani kama Gideon. Unajiona ni mwamuzi somewhere, unajiona ni mkurugenzi somewhere, lakini wewe ukurugenzi huuoni kama Gideon ambavyo alikuwa huuoni. Why? Because kuna madhabahu iliinuliwa na ikatolewa sadaka ya kuhakikisha wewe usifike pale. So usipokuwa mtu wa sadaka utajikuta unapitia shida. Kujisadaka kwa Mungu ni kuhakikisha unajitoa moyo wako kwa Mungu. Dalili ya kujitoa kwa moyo kwa Mungu ni sadaka. Ndio maana sadaka ni nini? Sadaka ni moyo safi uliopondeka. Unapaswa uwe mtu wa sadaka, lakini pia mtu wa maombi, mifungo. Hizo ndo sadaka ambazo Mungu anataka ujitoe. Usitoe sadaka kwa manunguniko kwamba hii hamna bwana, hii hela si ningekula. No. Kuna wakati Mungu atajisikia msukumo wa kusema natoa chote nilichokuja nacho leo. Toa chote, usianze kuwaza mara mbili mbili. I'm telling you, yule mama mjane alitoa chote alichokuwa nacho, na thawabu yake ilikuwa kubwa kuliko wengine wote waliotoa, japokuwa alitoa kiasi kikubwa kuliko yeye. You have to understand, sadaka sio kiasi, sadaka ni moyo. Sadaka sio ni shingapi, no, sadaka ni moyo, umejitoa kiasi gani. Haleluya. Mungu atupe nguvu sana ya kutoka kwenye vifungo hivi, kwa sababu watu wengi wamefungwa kupitia sadaka za uharibifu na hawajui kwamba walifungwa kwa sadaka za uharibifu, lakini hawako tayari kumtolea Mungu. Wako bize kumwangalia yule ambaye anafanyaje, anapokea sadaka. Tunamtolea tu kila siku mchungaji, padri naye wao tunawatolea, wananenepa tu. My friend, haumpi padri, haumpi mchungaji. Ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri kwenye Kutoka 25:2 nasema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Huyo ni Mungu. So sadaka ni agizo la Mungu. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, maana yake lazima utoe kwa kupenda, usitoe kwa manunguniko, usitoe unalialia. Sawa? Sadaka utakayopokea mikononi mwao. So just understand, Musa sasa kumbe ndo anayepokea.
Ila aliyesema mnitolee. So Mungu anataka kutolewa sadaka, lakini sio kwamba iende mbinguni ipokelewe na mtumishi wake. Kitendo cha kumsema mtumishi ni kumsema Mungu moja kwa moja. Hii ni siri ambayo unapaswa kuielewa, kwa sababu usipoielewa utajikuta kwenye vifungo fulani. Sio kwamba unapenda, lakini unajikuta kwenye vile vifungo kwa sababu hauna maarifa. Kwa sababu bila maarifa utajikuta unaumia. Ndio maana kwenye Mambo ya Nyakati utakuta kuna sehemu inazungumza kwamba waliwacheka watumishi wake, yani waliwacheka watumishi wa Mungu, naye Mungu akawafunga kamwe wasije wakaponywa. Kumcheka mtumishi wa Mungu ni pamoja na kumsema, kwa sababu walimcheka, waliwasema vibaya. Walifikiri sadaka wanatoa kwa watumishi wa Mungu, kumbe wanatoa kwa Mungu. Kwa Mungu akawafunga wasiweze, na Mungu sio aliwafunga, akazuia, kwa sababu Mungu hawezi hana muda wa kukufunga. Mungu mara nyingi anaruhusu au anazuia, kwa sababu anakupenda mno. Hawezi kafika sehemu akaanza kukufanyia hivyo. Na akifanya hivyo ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Pengine hali yako ni mbaya zaidi next time kuliko sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuendelee kujifunza haya maarifa ili usijikute na wewe upo kwenye shimo. So sadaka ni agano. Angalia, kuwa makini unatoa sadaka yako wapi. Unavoenda kwa mganga unaenda kutengeneza agano upande wa giza. Unavotoa kwa Mungu unatengeneza. So wewe na Mungu mna agano kiasi gani?